Jeshi la Farao likaona kama Israeli wanashindwa kuvuka. Sasa wakaambia majeshi ya magari wapanda farasi, ongezeni spidi ili tuteke hawa tuwarudishe tena katika maisha ya utumwa. Sikia nikwambie, shetani ana mpango mbaya na maisha yako, lakini weka tumaini kwa Mungu aliye hai, anaweza kubadilisha. Mbembe huyu alionaga mbali. Mungu naye anaambia Israeli warudi nyuma. Ile kile itaili sena, ile ibunda position inose. Amen. Wakarudi nyuma, wakarudi nyuma. Mungu hajachoka. Kuna malaika wawili wanaotupigania sana, ni Anaeli na Mikaeli. Wanashuka, kikosi cha jeshi malaika linashuka. Soma Biblia vizuri utakuta wanashuka sasa, wanaenda kufungua nati Kiswahili. Nati le écrou, yeah. Écrou, le boulon. Boulon. Wanaenda boulon, tunasikia maana yake zile zinazoshikilia zile pneu. Sasa malaika mwa hiyo giza sasa Mungu akashusha giza. Ile giza iliposhusha, Mungu anashusha malaika mara moja. Anasema fungueni nati za magari yote ya Farao ili isitembee kwa spidi, kwa kuweza kuwashikilia wana wa Israeli wako wanajipanga namna ya kuvuka. Katika maisha yako Mungu atapoza spidi ya adui ili ujipange vizuri. Mungu atapoza spidi ya adui ili uweze kujipanga vizuri. Amen. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hii ilikuwa giza ya pili. Sasa giza ya tatu ilikuwa pale Golgotha. Yesu anaisha kubeba dhambi, anamwambia Baba, mbona umeniacha? Ubarikiwe. Ubarikiwe Baba. Ubarikiwe sana. Mke wangu weka hii. Ni mema ya nchi. Asiyetumika mimi niko natumika Bwana. Mbona watu wanacheka watu? Lakini tuko pamoja watu wa Mungu. Basi mikono ya utukufu wa Yesu aliye hai. Amen. Giza ya tatu sasa. Mungu anaishusha Golgotha. Ile giza inafunika Yesu na wote waliokuwa hapo. Biblia inasema watu wote walikimbia. Amina. Pazia la hekalu likapasuka. Mwisho wa kanisa na ibada ya agano la kale ikafika mwisho. Na ndio maana wakati Roho alikuja, alikuta watu wako kwenye nyumba ya chumba cha juu, watu 120. Ndani ya 120 wamama walikuwa 33. Wote wakapokea Roho Mtakatifu, wakatabiri kama mitume, wakaingizwa katika huduma ya kiroho. Ndio maana leo mama mnapokea Roho, mna uwezo wa kuimba, mna uwezo wa kuhubiri, mna uwezo wa kutabiri, maana Bwana amewapa kibali, Bwana amewapa kibali, Bwana amewapa kibali. Hata Zaburi yenyewe inasema wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa. Unabii ukakamilika.
Amena.
Giza ikaingia. Mungu akamtenga Yesu na shetani kwa giza. Hakuna mtu aliyeona mtu mwingine. Ilibidi shetani akimbie atorokee kuzimu.